Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba ni kwa muda mrefu mno tumemwona Diamond akiwa katika pilika pilika, ndombolo na mbilinge mbilinge za kuhakikisha kwamba anafanikisha suala zima la uandaaji wa albamu yake mpya ambayo inasemekana kwamba kuna uwezekano ikatoka mwaka huu hapa 2021. Hayo alifunguka Diamond kipindi anafanya safari yake, anakaribia kufanya safari kuelekea South Africa, ambapo huko ilisemekana kwamba alienda kujichimbia na producer wake Stukizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anashirikiana na baadhi ya wasanii wa South na pia vile vile kumalizia albamu yake hiyo. Inaonekana kama vile albamu imeshakuwa tayari kwa sababu zile mbilinge mbilinge na purukushani za Diamond kujionyesha kama vile anarekodi baadhi ya vitu katika albamu hiyo zimekwisha. Sasa labda tusikilizie video. Lakini kwa upande wa jina sasa la album ni kwamba Diamond ameanza kudokeza, kwa sababu watu wengi sana wa mashabiki kindakindaki wa Diamond walikuwa wanataka wajue at least hata jina la album mpya kabisa ya Diamond Platnumz. So Diamond amekupitia Insta story yake ameandika hivi, if ama ameandika kwanza kwa Kiswahili kisha akaandika kwa Kiingereza. Ameandika kwa Kiingereza then akatafsiri kwa Kiswahili kuonyesha msisitizo, na kuna baadhi ya neno moja ambalo limerudiwa mara kwa mara ambalo ni Swahili Nation. Kwa hiyo watu wengi sana wakaanza kujua kabisa kwamba moja kwa moja Swahili Nation inawezekana ikawa ndio jina la albamu mpya ya Diamond Platnumz. So Diamond ameandika hivi, if you came from a Swahili speaking country then you are a Swahili nation hashtag. Yani kama wewe unatokea katika nchi ambayo inazungumza Kiswahili basi wewe ni Swahili Nation. If you support Swahili music then you are Swahili Nation. Iwapo kama una support mziki wa Kiswahili basi wewe ni Swahili Nation. If you support Swahili culture then you are Swahili Nation. Yani kama wewe una support utamaduni wa Kiswahili basi wewe ni Swahili Nation. If you like to support any Swahili speaker artist then you are Swahili Nation. Yani kama unamsapoti mzungumzaji yoyote yule wa au msanii anayezungumza Kiswahili yeyote yule basi wewe ni Swahili Nation. If you know even one Swahili word then you are a Swahili Nation. Kama unajua at least neno moja tu la Kiswahili basi wewe ni Swahili Nation. Diamond hakuishia hapo, akaendelea kuandika kwamba if you are dating a person who come from a Swahili speaking country or a person who supporting Swahili music culture then you are a Swahili Nation. Amesema kwamba kama wewe una mahusiano yoyote yale ya kimapenzi na mtu ambaye anatokea katika nchi ambayo inazungumza Kiswahili au mtu ambaye anasupport muziki wa Kiswahili au utamaduni wa Kiswahili basi wewe pia ni Swahili Nation. We are Swahili Nation, we are African. Yani sisi ni Swahili Nation na sisi ni wa Afrika. So kutokana na kurudia na kutoa definition tofauti tofauti za Swahili Nation, watu wakawa wameshajua kabisa kwamba hii Swahili Nation ndiyo title ya albamu mpya ya Diamond Platnumz. Je, wewe unazungumzaje? Unaungana na mimi au unabisha? Unahisi kwamba nini kinakuja au nini hasa ilikuwa maana ya Diamond Platnumz kufanya hivi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.